Yapo mambo mbalimbali ambayo tuliyafanya, yakiwemo ilikuwa ni usafi wa mazingira pamoja na upandaji wa miti kwenye maeneo yetu, na shughuli hii tuliifanya stendi ya mabasi ya wilaya yetu ya Gairo. Pia kulikuwa na mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wetu wa shule za msingi na za sekondari. Ndio maana leo wako hapa, kuna insha nzuri ambazo zimeelezea mambo tofauti tofauti. Pia kulikuwa na masuala ya michezo na sanaa ambayo kimsingi tulikamilisha jana. Tulianza juzi na jana, na leo hii ndio kilele chenyewe cha maadhimisho hayo ambayo tunakwenda kukamilisha kwa kufanya mdahalo au kongamano la maadhimisho haya. Haya yote tukiwa tunatekeleza maagizo ya serikali kwamba kufikia wiki hii tufanye vitu vya namna hii kufikia kwenye kilele hiki cha leo. Ndugu zangu waalikwa, niseme lengo kubwa sana ambalo limetuleta hapa leo ni kuweza kujadiliana na kuweza kuelewa halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo tangu wakati ule mpaka leo tunapofikia miaka hii 61 kwenye sehemu tofauti tofauti. Tutakwenda kuangalia maendeleo ya wilaya yetu ya Gairo tangu mwaka 61 kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, utawala na miundombinu. Ndio maana ndugu zangu tuliweza kualika wazee wetu maarufu. Tunaamini wazee wetu wana mengi ya kutueleza sisi, na leo tuko hapa kama shule, tunakwenda kupata shule ambayo hatuisomi mitandaoni wala kwenye vitabu. Leo tunaipata hapa kama hadithi. Kwa hiyo wazee wetu watakwenda kutusimulia hapo zamani ilikuwaje kwenye mambo ya elimu, elimu ilikuwaje mpaka kufikia leo, kwenye afya, kwenye maji na kwenye utawala. Basi kipekee kabisa niweze kusema ninawakaribisha sana na tuwe tayari kuyapokea yale ambayo tutakwenda kuambiwa, na mwisho tutakwenda kujadiliana kwa mustakabali wa kufahamu wilaya yetu. Basi nawashukuru sana na niwakaribishe, na ni mdahalo umefunguliwa rasmi.
Vyama vingi tunavyo, kwa hiyo hatuwezi kuwa makatibu, kwa sababu wale makatibu walikuwa wanatumika sehemu mbili, sehemu ya serikali na sehemu ya chama. Sasa tumekuwa vyama vingi, ni lazima sasa utawala ubadilike, kuwe na watendaji na kuwe na makatibu wa chama. Lakini nimeendelea kuona kwamba maendeleo toka kipindi hicho mpaka sasa, hizi shule zote mnazoziona zimeongezeka baada ya uhuru, na pia ninaamini
Mtu mmoja kutoka Gairo kufika Berega. Hii yote ni kazi ya serikali toka imepata uhuru mpaka kufikia sasa hivi. Tuwapigeni makofi ndugu zangu wa awamu ya sita.
Makofi.
Ndugu zanguni, Gairo sasa hivi ilikuwa na hospitali ya nani, sasa hivi tuna hospitali ya afya, tuna madaktari wa kutosha, wanafanya operesheni ambao hata mikoa hata wilaya za wenzetu jirani nao pia wanakimbia kuja kufanyiwa huduma Gairo. Kwa hiyo hii yote ni matunda ya kutoka uhuru kufikia sasa hivi. Watu walikuwa wanasema Tanzania kama wanashika uhuru watu hao hawataweza kujitawala, hawataweza kufanya maendeleo, lakini tumefanya maendeleo makubwa. Hata wale walikuwa wakituweza wanashangaa kwa hali tulionayo. Ndugu zangu, mambo ya afya, serikali imejitahidi, kila zahanati, kila kata imejengewa kituo cha afya. Haya yote ni maendeleo makubwa sana. Tuwasifuni na tuwapigeni makofi viongozi wetu wa kina Samia, wako vizuri. Rais wetu Samia yuko vizuri sana, anajitahidi kuona watu wake wanapata huduma ya afya wakiwa miongoni mwa bila.
Jambo moja, nimwombe tu Mheshimiwa Rais ajitahidi tu pale ambapo tunakuelekea sasa hivi, miundombinu ambao kama vile ya nani vipimo hivi kidogo atuongezee, maanake unaweza ukakuta labda tunao madaktari lakini vipimo vingi labda kidogo hivi kidogo vimepungua, lakini tuko vizuri sana na tuko katika mahali pazuri sana. Ndugu zangu, kwa kusema haya, mimi nishukuru serikali yetu, nishukuru hapa ilipofikia. Tumeonyeshwa pale kila sehemu zahanati ipo, kila sehemu mambo ya afya yapo. Tumpigieni sana makofi rais wetu Samia Suluhu ambao anajitahidi siku hadi siku wakiona kwamba hali hii sasa ndio ilivyokuwa. Lakini ndugu zangu vijana, nyinyi mlioaminiwa kwa kuweza kuliinua taifa hili, na nyinyi pia mwe waaminifu, muwe wazalendo, muhakikishe nchi hii inainuka kiuchumi, inainuka kiafya, watu wenu wanakuwa wanafanya kazi vizuri, kwenu wazalendo. Sina mengi ya kusema, asanteni sana katika siku hii.
Ili ujiandae ukiwa kijana, wakati unafanya kazi, yaani uyaweke sawa, ukifika uzeeni uonekane mzee maarufu. Bila kufanya kazi kwa bidii, utakuja kuwa mzee wale ambao wanalala kitandani, unakosa hata panado. Sasa mimi kwanza nishukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii, halafu sitakuwa tena jamani mtu ambaye sina shukrani. Mimi niwashukuru viongozi wa chama na serikali kuanzia awamu ya kwanza Nyerere mpaka hii Mama Samia kwa mambo makubwa anayoyafanya kwa ajili ya nchi yetu, tuwapigie makofi. Haya, sasa niingie kuzungumzia mambo ya miaka 61, mambo ambayo yamepata kina mama kwenye mambo ya maji. Mwaka 61 mimi nilikuwa mtoto wa darasa la kwanza nikiwa nimevaa sare yangu ya kijani kama hii, mwanafunzi wa darasa la kwanza. Sasa nikiwa mtoto wa darasa la kwanza miaka ile pale, kama mtoto unapigwa huwezi kuelewa kinachofanyika, lakini 63 sasa nina upepo wa kuelewa upeo kwamba sasa ninafanya nini. Sasa tunatoka maeneo yale pale ya polisi pale, ninakuja kuchota maji kwenye bwawa huku la Majibika. Bwawa hilo lilikuwa na bata mzinga kipindi hicho. Sasa ndoo kutoka hapo au kibuyu kitoke hapo mpaka kule, hebu unafikiria unapumzika mara ngapi? Ni mara nyingi. Tumepambana sana kipindi kile. Yaani mimi nikishuhudia maji mvua zikinyesha yanatuama kwenye barabara mekundu yale, lakini wakina mama wanachota kwa ajili ya kuhifadhi kwenye vibuyu vyao kwa matumizi. Hebu fikirieni vijana, maji machafu, sisi tunasema ni machafu, lakini sisi tumekunywa. Baadaye tukawa tunakwenda kuchota huko sehemu inaitwa Kisungula. Baadaye sasa nimekaa, nimeshakuwa mtu mzima, nimerudi 89 kuja kufanya kazi ya ualimu shule ya msingi hapo Gairo. Sasa ninakuja jamani, ukiwa mwalimu umeacha kazi ya kubeba ndoo, yaani umepumzika mwalimu, si mwalimu unapojua tena, kuna watoto wanabeba vimaji kupeleka kwa walimu. Sasa ninakuja Gairo, maji hakuna, ninakwenda kuweka foleni saa 9 za usiku na maji inakuja kutoka saa 9 za mchana, na wakati huo kuna mawili, nipate maji au nisipate? Jamani, tupige makofi kwa ajili ya maji sasa. Tumepambana siku moja, wakisema kuna maji huku Mjilili, mwalimu kama mwalimu na ndoo yako kichwani kutoka Mjilili, jamani, napumzika mpaka mara 5. Na kama unavyojua mama, bila maji ndani ufanye kitu. Tumeendelea jamani, kina mama hasa wenzetu hao, wengine nyumba zao zimevunjika kwa sababu ya ukosefu wa hayo maji. Mwanaume labda alikuwa anakutamani, ukitembea hivi akikwambia roho nakupenda, unaambia mimi sitaki. Lakini unapokwenda kwenye foleni ya maji usiku, anasema unakwenda kupambana naye kule kule, nitampata. Kwa hiyo kina mama amepata shida kama hiyo. Naisikia hiyo vijana, msione haya yanayoelewa yameelewa sasa hivi yamefanya nini? Yameundwa. Tumepambana. Siku moja nimekuja hapa.
Sina mtoto mgongoni, ilibidi jamani niombe mtoto wa mtu mwingine nimbebe nipate maji. Hiyo ni kweli, nasema sisemi uongo, nasema hata Mungu anaona. Hebu fikiria karaha hizo, changamoto za maji Gairo. Nina mtoto wa mtu nimembeba, haya ndoo zangu hizi, mtoto wangu huyu hapa, wanaweka madumu, napata maji. Lakini viongozi wetu, uzalendo huo wa Mwalimu Nyerere ulianza kipindi mimi nikisoma, mara alituletea vikombe vya kijani kwa ajili ya kunywea uji shule ya msingi. Kwa hiyo uzalendo ulianza kule kule, sio sasa. Huo wanaofanya wanauendeleza. Kwa hiyo jamani, mnapoona sasa hivi Gairo hii kama nilivyokuwa naangalia pale, kwa kweli ule sio ukutani maendeleo. Mnasema sasa hivi viongozi wetu wameupiga mwingi, wapigeni makofi.
Makofi mengi, makofi mengi
Wameupiga mwingi, wanasema sasa hivi wameupiga mwingi, wapigeni makofi kwa kupiga mwingi, lakini mwingi wenye kuleta maendeleo kwa watu.
kwa kweli.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Pigeni
Kwa miguu walipata tabu kubwa, lakini walifanya kazi ile kwa moyo. Mabwana miti na watu wengine, maana mimi pia fani yangu ni bwana miti. Mabwana miti katika kazi waliokuwa wanafanya, alikuwa anakwenda mpaka kwenye chanzo cha tatizo, anakwenda kuangalia kuna nini huko. Tena ni wa miguu kwa shida. Hata leo watumishi na mapikipiki mnapewa kutendea kazi, lakini wengine hawafiki kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuanzia kwa hali ya zamani, watumishi wa zamani walifanya kazi kwa moyo mkubwa sana, walijitoa kabisa kuifanya kazi. Hawakuwa na magari, barabara zilikuwa ovyo, zilikuwa hazipitiki vizuri, walikuwa na mateso makubwa. Wakati mwingine unakwenda mahali hukuti kijiji, unatembea wewe wa miguu mpaka wewe ukakute kijiji, njaa imekuchapa kweli kweli. Au zamani kuna kitu ambacho sisi wazee wa zamani tulikuwa tunasema, kuna kitu kilikuwa kinaitwa funge. Wale wazee wa zamani wanajua, unapika ugali vizuri, halafu unachukua majani ya migomba, iliyokuwa hotpot, unakwenda unayaweka kidogo kwenye moto, linalegea, unafunga ugali mle, unaweka vizuri, unaweka kwenye chombo chako, safari. Mahali njaa inauma, tayari umekaa chini unakula. Lakini lengo ni nini? Uifanye kazi uliyopewa iweze kufanikiwa. Kwa hivyo kazi kubwa ya miaka wenzetu wa zamani 61, mwaka 61 na kuja mpaka 70, walikuwa na kazi ngumu sana. Kazi yao ilikuwa ni ya shida sana, lakini wamefanya kazi kwa moyo na kazi yao imeenda vizuri. Lakini pia tunaangalia hata miundombinu. Miundombinu ukiangalia hata ndani ya nchi yetu. Zamani nilikuwa nasoma Bukoba, unatoka Kilosa na basi unachukua wiki mbili ndio unafika Mwanza. Siku hizi unakwenda kwa muda mfupi sana unafika Mwanza. Ukitoka hapa saa 11 alfajiri, saa 2, saa 1 huko Mwanza. Ni kwa ajili ya kazi kubwa ya wenzetu walioisimamia, hata miundombinu ikawa kwenye misingi mizuri na kazi inaenda vizuri. Lakini kwa angalia mandege ilikuwa wakati wa mvua tunakwenda kuchukua mishahara Kilosa, au timu yetu ya mandege inaenda kucheza Kilosa, inabidi muondoke siku 4 kabla, kwa sababu mvua ikinyesha magari ni kukwama tu njiani, gari zinakwama tu njiani mpaka mje mfike. Wakati mwingine mnaonewa huruma, haya ingieni mcheze, lakini ni kwa sababu ya ubovu wa miundombinu ya barabara. Lakini sasa hivi naomba niseme kwamba serikali imefanya vizuri, watawala wamefanya vizuri na mipango imekwenda vizuri, na sasa hivi miundombinu ya barabara haina shida tena. Kwa hiyo tunapenda kuipongeza serikali kwa kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika, na hata leo tumekuwa na miundombinu mizuri, tumekuwa na vitendea kazi vizuri, wafanyakazi hawana shida tena. Zamani bwana shamba unakuta ni mmoja katika tarafa nzima, lakini bwana shamba huyu atazunguka kila mahali na kuweka mashamba darasa kila mahali. Sasa sijui si leo kwamba kila mahali kuna shamba darasa. Huku mbele nimeweka kuna comment zangu ziko huku mwisho kwamba ikiwezekana tuwe na task force ya kila sekta kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Na nikisema hivi kwamba tusipakazane matope na ni matope wala tusioshane kwa maji wakati tunatakiwa kuosha. Tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Ninyi wenzetu mliopo serikalini, mjitahidi kufanya kazi.
Fanya kwa bidii. Kama ni bwana shamba, fanya kwa bidii. Kama ni mwalimu, fanya kwa bidii, ili nini? Matokeo ya nchi yetu yaweze kuonekana. Zamani miaka ile hatuwezi kukaa, ukiona polisi katokea huku unaosha mbio, huyu polisi kaja kufanya nini kwenye kijiji hicho? Lakini siku hizi polisi wamekuwa marafiki wa wananchi, anapofika mahali mwananchi hana hofu tena. Lakini miaka ya 60 mpaka 70 akiingia askari, sijui kama nadanganya, hiyo wenyewe wakubwa kama mimi wengine wao kijijini hapo watu wanaulizana, polisi kaja kufanya nini? Hivi kuna jambo gani? Hivi kuna kitu gani kinatokea hapa? Mbona polisi kaja? Watu wanakimbia, wanajifikia ndani, wanafikiri watabebwa. Lakini kumbe askari kaja kwa kazi. Na leo ndivyo ilivyo, utakuta askari anapita huko, wananchi wanajua kabisa tutamwambiaje askari, kuna jambo gani linalotokea katika eneo letu, basi mambo yanakwenda vizuri. Lakini kitu kikubwa naomba niseme, ili tuenzi taratibu za kazi, ni lazima tufuate kanuni. Kuna kitu ambacho wanasema STK, tufuate sheria, taratibu na kanuni za kazi, tutakuwa tumeenzi viongozi wetu waliopita.
Ile hali ya nchi kubeba cha kwetu na kukipeleka mbele na watu wakakiona na dunia ikasema hichi ni cha Tanzania. Nchi kuamua kusema sisi tutaunganishwa na lugha ya Kiswahili, na hii ndio tunaamini itatupeleka pale tunapotaka kufika, na sisi sote ni mashahidi. Hivi sasa Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 500, lakini sisi wa Tanzania ni watu milioni 61 na ushee. Kwa hivyo mimi naona mafanikio makubwa sana kwa nchi. Ili taifa lolote liweze kujipambanua, kwanza lazima liwe na utamaduni wa taifa husika, lakini pili kuwe na lugha ambayo inawaunganisha na kuwauza duniani. Hivi tunapozungumza, Kiswahili ni lugha rasmi kwenye Bunge la Afrika, lakini pia SADC, East Africa, Bunge la Tanzania, na ukiangalia dunia imeweza kutambua sasa na imetutengea siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo ni miongoni mwa lugha chache sana ambazo tayari zimekuwa rasmi. Hili jambo halikuibuka, liliundwa kama alivyosema mwanafalsafa wa Israeli kwamba kitu pekee ambacho mwanadamu anaweza kukifanya na kikawa na mafanikio makubwa ni kuunda jambo ambalo litaishi ndani ya mioyo ya watu.
Hii ya mwaka huu miradi ya maji ya Magenge Ndogomi tayari zimesha kutangaza. Mradi wa maji Masenge kuja Gairo mjini ambao unapita katika vijiji tunaobea karibu vijiji 6 7 hapa njiani mpaka Kibega Chapale, nao umeshatangazwa. Kwa hiyo tunategemea kuwa miradi ile pia ikikamilika, wananchi wengi watakuwa wanapata huduma ya maji. Lakini pia ametoa fedha nyingine, nafikiri tutaanza miradi mingine mikubwa ya fedha nyingi Januari au Februari, kuangalia vijiji vya Njungwa, Ikwamba kule milimani, Lukando, miradi ni sehemu ambazo tunategemea kuwapatia huduma ya maji katika mwaka unaokuja, nusu wa mwaka huu wa fedha, kuanzia Januari au Februari tutaanza kutekeleza miradi katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwa sasa kiwilaya tuko asilimia 61 ya upatikanaji wa maji, kimkoa tuko asilimia 72, kitaifa tuko asilimia 75, lakini tunategemea mpaka 2025 kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotutaka, ambacho ndio kinachotawala nchi yetu, wala vyama vingine vya upinzani naomba nisamehe, tunategemea asilimia 85 wananchi wote wanaishi vijijini waweze kupata maji na asilimia 95 ya wananchi wote wanaoishi mjini waweze kupata maji. Ndio maana miradi hii tunaitekeleza kwa kasi na kwa bidii kubwa ili tuweze kufikia lengo lile ambalo serikali imejiwekea na tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama chama kinavyotutaka na serikali inavyotutaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Kwa nilivyosikia Gairo ilianza kulikuwa hata walimu hakuna, lakini ilivyo nini Gairo tu ilivyoanza tayari kwa miaka 2.
Waliletewa na walimu karibia 100 na kwa shule za sekondari, lakini mwaka uliofuata pia sikumbuki exactly ni mwaka gani, wakaletewa pia walimu wa kutosha. Lakini mpaka sasa ninapoongea, halmashauri ya wilaya ya Gairo ina walimu wa kutosha, hasa hasa wa masomo ya sayansi ambapo ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli tumepiga hatua moja kama halmashauri ya wilaya ya Gairo katika sekta ya elimu, lakini pia tumeletewa madarasa ya kutosha. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Mama Samia. Nashukuru kwa hilo.
Upande wa elimu msingi, na sisi tunayo mengi sana ya kujivunia kulingana na mwaka wa uhuru kuanzia miaka 61 mpaka sasa. Kwa idara ya elimu msingi yapo mambo mengi sana yaliyofanyika kwa hilo. Tukizingatia watangulizi wetu wa mwanzo wameeleza, tulikuwa na shule ambazo zilikuwa ni middle school na waliosoma wakati ule walikuwa ni wachache sana, tukilinganisha na sasa wanaosoma ni wengi na wahitimu wetu wa shule za msingi ni wengi wanaohitimu. Lakini pia vijana wamepata ushujaa mkubwa wa kuweza kusimama katika elimu za kujitegemea, ambapo wakati ule zilikuwa ni kwa uchache sana, lakini kwa sasa vijana wengi wanamudu elimu ya msingi wakiwa na uwezo wa kutambua ni nini wanachotakiwa kufanya katika jamii. Lakini pia elimu hii imekuwa ni ukombozi pia hata kwa wazazi kuona kwamba watoto wao wengi wanahitaji kupata elimu. Siko mbali sana na mambo ya ongezeko la idadi ya shule zilizosajiliwa katika halmashauri yetu. Ukizingatia kwa siku za nyuma tungehitimu Gairo kama Gairo ilikuwa ni eneo la wilaya, lakini baada ya uhuru tena tukapata bahati ya kuitwa ni halmashauri, na ndani ya halmashauri ya Gairo iliyoanza mwaka 1910 mwaka 2013 tunaona wazi kwamba zipo idadi nyingi ya shule za msingi zilizoongezeka na kusajiliwa, na hii imesaidia watoto ambao walikuwa katika maeneo ya mbali kufika katika shule wameweza kupata shule katika maeneo ambayo ni karibu sana na nyumbani kwao. Lakini pia tuseme kwa ujumla, wazazi wengi bado wanaendelea kuiamini serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan na wako tayari watoto wao waendelee kupatiwa elimu ya awali ya msingi, kwa sababu ni elimu pekee ambayo inaweza kuwa ufunguo wa maisha kwa kila anayeipata. Na naamini kila aliyeko hapa amepitia elimu msingi, ndio maana tulikuwa na nafasi ya kuwa hapa. Kwa kila mmoja ana haki ya kufurahia na kushangilia matunda ya uhuru, ndio yaliyotufanya tuwe hapa leo. Asante sana.
Napenda kuchukua fursa hii tena kuendelea kuwashukuru sana sana kwa muda wenu tangu tulipoanza mpaka muda huu. Tunakwenda vizuri. Naamini tulivyoingia ni tofauti na ambavyo tutaondoka. Tumejikumbusha vitu vingi, lakini kuna vingine tulikuwa hatuvijui, tumeweza kuzifahamu, na kuna wageni wengi ambao tumeingia Gairo tulikuwa hatujui historia ya pale nyuma, lakini leo tumeweza kufahamu. Na sasa mimi sitakuwa na maneno mengi, naomba sasa nimkaribishe msemaji kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri aseme machache, alafu baadaye nitamkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kutufungia. Asante.
Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru zaidi sana, nichukue nafasi hasa kuwashukuru wazee ambao wameenda kutoa tafsiri juu ya hali halisi ya maadhimisho ya uhuru kwa miaka 60 hadi hatua tuliyofikia. Wazee, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Tumejifunza mengi kupitia kwenu. Wengi walikuwa hawayajui, na kwa kupitia mhadhara huu wengi wamejifunza na wanatambua kwamba ni nini ambacho kimefanyika tangu muda huo wa uhuru, tangu mwaka 61. Lakini pia tumejifunza mengi, imeonyesha kwamba kitu ambacho kimetufanya tufikie hapa ni uzalendo. Viongozi wetu waliokuwepo tangu mwanzo walikuwa ni wazalendo, walipenda nchi yao. Lakini pia amezungumzia masuala ya kiutendaji. Mara nyingine imeonekana kwamba viongozi wanaochaguliwa wengi wanapenda marupurupu, lakini kama utapenda nchi yako utakuwa mzalendo wa kweli. Ina maana tayari hata kwa hatua hii Tuliofikia ni kwa sababu viongozi wetu waasisi walikuwa wameipenda nchi yao. Sasa tu niwaombe sana viongozi ambao tunachaguliwa, vijana wa muda huu, tujaribu kuipenda nchi yetu ili ikiwezekana tuendeleze kile ambacho waasisi wetu walikianzisha. Lakini pia tukienda kwenye kuzungumzia sekta ambazo zimezungumziwa, tumezungumzia sekta ya maji, mafanikio yameonekana. Kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachota maji wanalala huko, lakini kwa kipindi hiki anaonekana kwa kweli kwenye swala la maji, maji yanapatikana, angalau changamoto zimepungua tofauti na kipindi cha miaka 60. Lakini bado tumezungumzia masuala ya afya, tumekumbushwa masuala ya afya. Kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa na hospitali moja na ilikuwa ni hospitali ya Berega tu, lakini sasa hivi tuna kituo cha afya, hospitali ya wilaya, lakini pia na vituo vya kutolea dawa 33 ambavyo tayari vinatoa huduma kwa wananchi. Kwa maana hiyo tumepiga hatua ya kutosha. Lakini pia tumezungumzia swala la elimu. Kwa upande wa elimu, inaonekana kwa kipindi hicho tulikuwa na shule moja tu, ilikuwa ni shule ya Gairo, lakini hadi sasa hivi tuna shule ni nyingi, tuseme kila kijiji kina shule, lakini bado kwenye kata zetu pia kila kata ina shule ya sekondari. Sasa kwa mafanikio hayo, hatuna budi kuiunga serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia. Lakini pia niwashukuru sana kwa muda mwingi ambao umekuwa pamoja na sisi katika mhadhara huu. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kaimu mkurugenzi kwa kunipa hii nafasi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Ndugu wageni wetu waalikwa, itifaki zote zimezingatiwa. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhuru oye! Uhuru safi! Kipekee kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nipende kuwashukuru sana kwa kushiriki nasi katika mdahalo huu au kongamano hili ambalo tulikuwa tukijadili maendeleo ya wilaya yetu ilipofikia tangu mwaka 1961 kwenye huduma za kijamii. Tumeona kwenye huduma ya elimu, tumeona kwenye huduma ya afya, maji, utawala na miundombinu mbalimbali. Niwashukuru wazee wetu maarufu. Kwa kweli mmetupa somo. Tulipoingia hapa si kama tunavyotoka. Kimsingi tulikuwa hatufahamu kama zamani kulikuwa na shule moja tu, lakini leo hii tunazungumzia tuna shule nyingi. Tena haitoshi kusema shule nyingi, shule nzuri na za kisasa kabisa ambazo wazee wetu wa zamani hamkupata nafasi ya kusoma kwenye shule kama hizo. Shule zetu za sasa hivi ndani ziko vizuri, tuna tiles, shule zina madirisha ya vioo, tuna umeme, tuko vizuri. Mwanafunzi anakaa kwenye kiti chake na meza yake. Mama Samia hoye! Haya ndo mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata kwa kipindi hiki cha miaka 61 ya uhuru. Wazee wetu wametuambia changamoto pia kwenye eneo la sekta ya afya. Kabla ya hapo, halmashauri yetu ilikuwa ina zahanati moja tu, na isitoshe inawezekana ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo walikuwa wakipata changamoto ya kwenda kupata huduma za kiafya. Lakini leo tunapozungumza hapa, tuna vituo vya kutoa huduma vingi sana vinaendelea kutekelezwa. Wilaya yetu kwa sasa hivi ina hospitali ya wilaya. Haya ni maendeleo makubwa sana kulinganisha na zamani. Hizi zote ni juhudi za serikali. Basi kipekee kabisa nipende tu kutoa rai ya kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameendelea kutuletea maendeleo kwenye taifa letu, na sisi tukiwa ni wamoja wao kwenye wilaya yetu tunaonufaika na Maendeleo hayo. Tunaona mheshimiwa analeta pesa nyingi kwenye eneo la elimu, shule zetu zinajengwa, analeta pesa nyingi kwenye eneo la maji. Sasa tuna vyanzo vingi vya maji na tatizo la maji hata wilaya ya Gairo limeendelea kupungua kwa kiasi kikubwa. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais. Basi kama sisi wananchi wa wilaya yetu ya Gairo katika kuyatekeleza hayo na kuto kumwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji, shule zetu zinapojengwa tuendelee kuzitunza, kwa kuwa mheshimiwa analeta fedha zake za kutosha. Basi kabisa, mwisho kabisa, nipende kusema kwenye swala la mazingira, mzee wangu alitushauri kwamba tuunde task force ya kuhakikisha miti yetu ambayo tumeipanda